Kwa majina naitwa Shafii Yasini Mustafa, wengi hupenda kuniita kama Shayani Mustafa. Mimi ni mmoja ya wanafunzi ambao kwa mwaka jana nimeweza kumaliza kidato cha nne na muda sio mrefu natarajia kujiunga na kidato cha tano na cha sita. Ndoto yangu kubwa hapo baadaye penye nitakapomaliza masomo yangu nikifanikiwa kufaulu katika mambo yangu yote, niweze kuwa mwandishi wa habari. Nilikuwa napenda sana kufuatilia BBC Swahili, na mkubwa ambaye ameweza kunifanya mimi niweze kupenda mambo ya tasnia ya habari ni Salim Kikeke. Nimempenda kwa ajili yani anavyotamba kwenye chumba cha habari, jinsi anavyohoji watu maswali ni kitu ambacho kimeweza kunifanya mimi nione kwamba na mimi naweza kuwa mwandishi wa habari. Ndio toka hapo nikaweza kupenda mambo ya uandishi wa habari, na natarajia hapo baadaye nije kuwa mwandishi wa habari mkubwa, huenda kama Salim Kikeke au zaidi yake. Kikubwa nikikutana naye kwanza itakuwa ni furaha, kwa sababu yeye ndo kama role model wangu, na nikimtazama yeye na mimi kama naiona future yangu, kwa hiyo itakuwa furaha yangu kubwa. Nakumbuka mjomba wangu alishawahi kuniambia kwamba aliwahi kuchimba madini ya Mererani. Sasa sijajua kama ile story ina ukweli. Sijajua ile story kama ina ukweli, lakini sasa nataka nimuulize mwenyewe ili aweze kuniambia kama ina ukweli.
Kama ni ya kweli.
Kifupi ujumbe huu ukiweza kumfikia mlengwa, naomba afanye hima tu tuweze kukutana, kwa sababu yeye ndo kama role model wangu. Asipokuja yeye atakuwa amenivunja moyo kifupi. Kwa hiyo afanye tu aweze kukutana na mimi tuweze kudiscuss mengi, kwa sababu yeye ndo kama future yangu, maana yeye ndo amefanya niachane na uandishi wa story kwa sana, lakini pia mambo ya kuchora na hata muziki pia nilikuwa napenda masuala ya muziki kifupi, lakini nimeweza kuweka kando kwa ajili ya uandishi wa habari, tasnia ya uandishi wa habari.
Ah. Mm.
Napenda sana hiyo kitu.
Sawa sawa. Haya.
Yeah.
Simama umsalimie Salimu. Umemwongelea sana miaka mingi.
Sikutegemea nitakuona. Mimi nilikuwa najua uko mbali, kumbe uko hapa. Nilikuwa tunakuona kwenye TV yani.
Yeah.
Kwa tulifika, alikuwa shule ya msingi Pongwe huko Tanga.
Mm.
Na sisi kama taasisi tulikuwa tunajenga madarasa kwa watoto wenye changamoto mbalimbali. Na pale Pongwe ni shule ambayo inachukua watoto kutoka mikoa mbalimbali ambao wenye albinism wanakaa pale.
Mm.
Lakini miundombinu ilikuwa haifurahishi kivile. Kwa TAWAH tukaamua tujenge madarasa, tukajenga madarasa matatu. Lakini katika ujenzi wa madarasa pia huwa tunajaribu sana kuinteract na watoto na wao pia washiriki kwenye ule ujenzi.
Mm.
Kwa kwenye madarasa yetu ukipata nafasi ya kwenda Pongwe utaona wamefanya artwork, wamechora sana. Nafikiri hata kazi yako pia iko pale, si ndio?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunawapa kama platform kwamba andika chochote unachotaka kuchora.
Express yourself. Eh.
Kwa hiyo wamefanya kazi nzuri sana. Na tangu pale Shafii hakutuachia. Akasema hawa mama zangu mimi ninao, tukazidi kuwasiliana mpaka ameenda shule ya sekondari Moshi. Kwa bado yuko Moshi, tunawasiliana naye. I think Joyce alipata jumbe.
Nani Moshi Seki?
Moshi Seki.
Mm.
Sisi tulimwahidi wakati tunaongea naye, anasema my dream, mimi nataka kuwa mwandishi wa habari.
Mm.
Na mwandishi wa habari ambaye namuadmire kuliko wote ni Salim Kikeke.
Mm.
Kwa hiyo na sisi tukamwambia okay, kasome, maliza shule yako vizuri, na sisi tutajaribu kumtafuta. Kama tukimpata Salim Kikeke utamuona.
Sawa.
Kwa hata leo hatukuwa tumemwambia uko hapa. Sisi tulichofanya tulimwambia tu andika kitu ambacho kama tunataka kumtumia Salim Kikeke utamwambia nini.
Mm.
Kwa hiyo akawa ameandaa vitu vyake vizuri, amejiandaa kukutumia. Kwa na pia alikuwa ana record.
Sawa sawa.
Unajua, katika maisha sidhani kama kuna changamoto 100% na mahali popote ambapo kitu unakiona kama ni changamoto, maana yake kuna fursa hapo. Kwa hiyo kwangu mimi sikumbuki kukutana na kitu chochote ambacho nakiita kama changamoto kwenye maisha yangu. Chochote ninachokutana nacho, ama iwe ni kikwazo au ni nini, natafuta njia ya kuweza kukiepuka au kukitafutia suluhu, na hiyo inakusogeza mbele katika maisha. Lakini kikubwa, na hiyo ni katika misingi tu ya maisha yote kwa ujumla, sio katika uandishi wa habari peke yake, ni kwamba usichoke kujifunza kila siku. Hutakiwi kukata tamaa kabisa. Unatakiwa uwe na dhamira, uwe umedhamiria kufanya kitu ambacho unataka kukifanya, unataka kufanikisha ndoto yako, na ndoto yako haitakuja kwa wepesi. Katika kile unachokifanya kuna wakati utahisi kama unakata tamaa, utahisi unagonga milango haifunguliwi, lakini kila unapogonga na mlango haufunguliwi, maana yake ukagonge mingine zaidi.
Tunashukuru sana pia kwa wewe kukubali hili, maana najua it's not easy mtu anakuandikia tu kwamba fulani mimi nataka kufanya hiki na hiki. Kuna wengine anaweza kaona huyu anatusumbua, lakini nilivyo reach out mara moja na ukajibu hilo, kwa kweli tunakushukuru sana sana sana, na nafikiri leo Shafii furaha alionayo
Haielezeki.
hiyo haielezeki, lakini tunaamini kwamba ni mwanzo wa kuendelea kuwasiliana naye na kuendelea kuminspire, na sisi tunaamini atafika naye kuwa mwandishi wa habari.
Kwa sababu.